Wewe ni mtu kumbafu, tutakusafirisha mapema uende nyumbani na utatusahau na utasahau inji na utaongoza hata cattle dip. Mtu unaweza ongoza ni Dorcas na hao vijana yako, na tunaombea Mungu hao vijana waoe ndio upate wajukuu na wakuje sasa tufanye kazi na wao. Wewe enda nyumbani, wewe enda parking kama wale wengine. Na vile vile ni vile tuliambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tumekusaidia mara tatu. Hii uchungu uko naye ni ya nini? Unahangaika kila siku, mara unaambia William, oh ndugu yangu, kuja nyumbani. Na hata William anatukoseanga sana. Huyu mtu alituhangaisha ya kutosha. Alafu hata baada ya William Ruto kuwa rais, alienda bado kwa sababu ya heshima mpaka Ichaweri kwenda kumtafuta huyu, anasema ni ndugu yake. Lakini mimi najua kupima watu. Ule mtu roho yake ni mbaya. Na nilikuwa nimesema sitaongea kuhusu kwa Kenyatta tena, lakini nitasema. Mimi nataka niwaulize hata nyinyi mko kwa hii mazishi. Kama wewe ni mzee, uko na bibi wanne, 4 wives, si lazima uko na watoto hao mabibi wanne? Huyu kwa Kenyatta, huyu Uhuru ni kijana wa bibi mdogo. Bibi wa kwanza alienda wapi na watoto wake? Bibi wa pili alienda wapi na watoto wake? Bibi ya tatu alienda wapi na watoto wake? Ndio ikuje ikue ati mama Uhuru na Uhuru ndio kwa Kenyatta. Inamaanisha hawa watu ni watu wabaya. Walimaliza hata wale familia yao mapema, ndio huyu kitenda mimba akabaki. Hiyo ni maswali unataka na ujiulize kama sisi kama Mkenya. Ujiulize, mbona wewe kama wewe ni mtu shujaa uko na bibi wanne, watoto wa wale bibi wengine wote walienda ndio bibi ya mwisho, watoto wanaonekana. Sisi tunataka tukwambie Uhuru, tunakuheshimu, enda retire, enda ufanye gym, naona mwili inakusumbua, wacha waste time na kuhangaika na siasa, haiwezi kukusaidia. Wakati yako iliisha, tulia. Ya mwisho, muache kusukuma watu wa mlima na kusema ati watu wetu. Riggy G akienda mahali anaongea Kikuyu, Uhuru unaenda mahali unaongea Kikuyu. Please, heshimu wa Kikuyu, heshimu watu wa mlima. Hawa ni watu wako pembe zote za Kenya. Kama kuna watu hawafai kuongelewa kusemekana mambo ya ukabila, ni watu wa mlima. Kwa sababu hapa tukiwa hapa watu wa mlima wako. Ukienda Lodwar wako, ukienda Bungoma wako, ukienda Mombasa wako, across the country. Hao watu wanataka waitwe constituency ya Kenya. Wacha kusukuma watu wetu ati watu wa mlima. Na mimi nataka niambie nyinyi watu wa mlima, msidanganyike. Ule wakati Uhuru alikuwa kwa serikali, ni kazi gani alifanya yenye William afanye sahihi kwa mlima? Wakati huyo Wamunyoro alikuwa kwa serikali kwa mwaka 2, utuoneshe toilet alijenga kando akiwa mlima. Toilet peke yake alijenga, leo aenda asindue aseme nikiwa naibu wa rais nilifanya hii na hii. Nyinyi watu wa mlima nataka niwaombe na mnisikize. Wa viongozi wenu the selfish, ni watu wa kujitakia na kuwatumia kwa njia mbaya. Tuungane na Kenya nyingine yote, tushike huyu hustler anaunganisha Kenya mzima, tusukume Kenya yale mbele na tukae pamoja. Na mimi nataka niombe wa Kenya, watu wa mlima ni watu wa Kenya, ni watu wa bidii, ni wanabiashara, wako kila mahali kwa pembe zote za Kenya. Msichukue viongozi hao wao ndio wazimu, niongeze ikiwa watu wa mlima. Sisi tumekaa na watu wa mlima, tunafanya nao biashara, tunaishi nao. Hata ukikuja hapa Eldoret, hawa ndio wamefunza Wakalenjin biashara. So msituletee hiyo ukumbavu wenu ati sisi watu wa mlima. Msisukume watu wa mlima kwa kona. Watu wa mlima ni wa Kenya. Na hiyo tu nilikuwa nataka niseme. Na wewe Wamunyoro, please, Mr. Dorcas, tuliza boli. Utaona maneno hujaona siku nyingine. Wewe unafikiri sisi ni wajinga? Hata wakiniwachia mimi nyinyi peke yangu, nitawanyorosha nyinyi wote mbaya sana, kwa sababu nyinyi ni watu bure.